Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Waheshimiwa wabunge, ni muite sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwa ajili ya kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Wapambe wa Bunge sasa wamlete Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, karibu uwasilishe makadirio ya mapato na matumizi kwa serikali kwa mwaka 2023/2024.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii na nianze kwa maneno mawili ya utangulizi. La kwanza, namshukuru Mungu kwa afya njema mpaka muda huu tunapowasilisha bajeti. Na la pili, bajeti hii Mheshimiwa Spika tunayowasilisha imebeba maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokusudia kugusa maisha ya Watanzania na kubadilisha maisha ya Watanzania ili kuweza kutengeneza ajira na kuwaondolea umaskini wa Tanzania. La pili, Mheshimiwa Spika, popote pale mtakapoona mapungufu, hayo ni mapungufu yetu sisi Wizara ya Fedha katika kutafasiri maono ya Mheshimiwa Rais. Sisi ni binadamu, mtakuwa na muda wa kutushauri ili tuweze kutafasiri sambamba na maono ya Mheshimiwa Rais. Niko na maji yangu. Niko na chupa yangu. Niko na chupa yangu. Mheshimiwa Spika, Naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, lijadili na kukubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Bajeti hii inawasilishwa kwa mujibu wa ibara ya 137 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 23 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya bajeti sura namba 439 pamoja na kifungu cha 124 kifungu kidogo cha 4 cha kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Mheshimiwa Spika, pamoja na hotuba hii ninawasilisha vitabu vinne vinavyoelezea kwa kina bajeti ya serikali. Kitabu cha kwanza ni makadirio ya mapato, kitabu cha pili ni makadirio ya matumizi ya kawaida kwa wizara, idara zinazojitegemea pamoja na wakala za serikali. Kitabu cha tatu ni makadirio ya matumizi ya kawaida kwa sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Na kitabu cha nne ni makadirio ya matumizi ya maendeleo kwa wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Aidha, mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2023 pamoja na mswada wa sheria ya matumizi ya serikali wa mwaka 2023 ni sehemu ya bajeti hii. Mheshimiwa Spika, makadirio ya bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024 yameandaliwa kwa kuzingatia nyaraka mbalimbali za kitaifa na kimataifa ikiwemo mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2021-2022, 2025-2026, ambao umezingatia dira ya taifa ya maendeleo 2025. Pia umezingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020, dira ya maendeleo ya taifa ya Afrika Mashariki 2050, ajenda ya maendeleo ya Afrika 2063, malengo ya maendeleo endelevu 2030, mwongozo wa ushirikiano wa maendeleo endelevu wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 2022-2027, makubaliano mengine ya kikanda na kimataifa ambayo Tanzania imeridhia, pamoja na hotuba mbalimbali za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema. Aidha, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kulijalia taifa letu amani, mshikamano, umoja chini ya Rais Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutimiza miaka miwili katika uongozi wake uliolenga mageuzi makubwa ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mheshimiwa Spika, Dr. Samia Suluhu Hassan amedhihirisha kuwa yeye ni kiongozi makini, mwadilifu, msikivu, mchapakazi na aliye na maono thabiti ya kuendelea kuliletea taifa letu maendeleo makubwa. Ameendelea kutekeleza miradi ya zamani kwa miradi mipya. Ameendelea kutekeleza miradi inayochochea uchumi kwa miradi ya huduma za jamii. Ameendelea kusimamia deni la serikali na kulipa madai yaliyopita. Ameendelea kufanyia kazi maslahi ya watumishi wa umma na wastaafu, na ameendelea kukuza demokrasia nchini na diplomasia ya uchumi. Hali hiyo inadhihirisha kuwa hakuna kilichosimama bali vimeongezeka isivyoweza kusimuliwa kwa muda mfupi. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee pia naomba nitumie fursa hii adhimu kumpongeza Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa namna anavyofuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, narudia hiyo, kwa namna anavyofuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2025 kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na serikali. Ziara hizo zimekuwa na tija kubwa kuchochea kasi ya ukamilishaji wa miradi ya maendeleo iliyokuwa imekwama, na waelekeza watendaji wote wa serikalini kutekeleza maelekezo yanayotolewa na chama na kuwapa taarifa waheshimiwa wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi.